Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo baba. Shikamoo.
Marhaba Hussein, karibu.
Asante.
Habiba,
Abe baba.
wewe nilikwambia nini kuhusu Hussein?
Lakini baba.
Lakini nini? Ni mara ngapi nakukataza? Hapa ofisini wanajua mtoto wangu ni wewe tu. Kwa hiyo umeamua sasa kumleta huyu mlemavu. Kila mtu hapo ofisini apate kujua kama mimi nina mtoto mlemavu. Sio maana yake?
Lakini baba, kaka alikuwa na shida na wewe.
Wewe ulikuwa na shida na mimi nini?
Hapana baba.
Ulikuwa na shida yako ningoja nyumbani?
Hapana baba.
Mpaka uje ofisini? Habiba, hii ni mara yako ya mwanzo na ya mwisho.
Abe.
Sitaki kumuona tena hapo ofisini. Na ukirudia tena, mtoe hapa.
Sawa baba.
Toka wewe. Wewe toka.
Nyuma hambela oni kabisa, nani wa kumfariji? Sijamwona, labda Mola. Hana pa kwenda, hana pa kukimbilia, hana pa kwenda. Huseni, Husni, chozi, chozi, chozi la Huseni.
Hivi jana uliuangalia mpira kweli?
Niliwaangalia na timu yangu ilifunga. Mimi nikwambie timu yako wewe ni mbovu.
Arsenali hii ambayo mimi naijua mbovu mbovu.
Yaya sasa tulifunga 3 jana.
Uongo. Uongo. Usinidanganye. Tatu. Unaijua Liver?
Liva kitu gani wewe?
Unaijua Liver?
Ai. Timu zenyewe mbovu.
Ina maana ndio hivyo. Kapoteza tatu. Tumefungwa.
Na ningebeti jana, ningebeti ile timu ile. Ai.
Shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu Habiba. Ujambo?
Jambo.
Haya, umeamkaje?
Salama baba, sijui wewe.
Mimi niko vizuri tu.
Sawa.
Hussein, wewe kwa nini ukui? Unashindwa hata kufua nguo zako mwenyewe? Kweli? Ama kweli wewe unajidekeza. Kitanda utandikiwe. Sawa? Kufagia, kufanya usafi uwezi, miguu yako ndio imeshakufa hiyo. Basi hata nguo zako mwenyewe kufua unashindwa. Habiba, unajua huyu unamdekeza sana huyu. Fua nguo zako. Fua, fua. Hizi nguo utafua mwenyewe. Hebu fua.
Baba, lakini hizi nguo ni za kwako.
Mwache afue.
Baba.
Hizi nguo ni za kwako. Wewe jana usiku kuniambia nikiamka asubuhi nikufulie hizi nguo.
Ah. Hivyo za kwangu hizi eh?
Ndio. Pole mwaya kaka.
Asante dadangu.
Lakini kaka, wewe umemkosea nini baba?
Ni kusema kweli sijui shida iko wapi kati yangu mimi na baba. Wala sijui nimemkosea wapi babangu.
Basi mwaya kaka. Basi subiri nimalize kufua hapa. Tutaenda kuangalia basi hata karata, kucheza karata au movie baadaye baadaye.
Bala. Ila sawa, tutaenda kuangalia manake nimemiss hata mwenyewe kuangalia zile zombie Zombi za kutisha zile.
Basi usijali, tukitoka hapo tunaenda kuangalia.
Sawa, hamna shida, mimi nakusubiria hapa sawa.
Sawa kakaangu.
Bosi, tuwalipe nusu au tuwalipe yote?
Rodi, mimi naona tuwalipe nusu. Kwa sababu tukiyalipa yote basi ujue kodi itapanda.
Samahani, tulikuwa tuna shida na mzee Kigogo. Sasa sijui tumemkuta.
Mna miadi nayo yoyote?
Hapana,
Na hiyo shida yenu ni shida ya kiofisi au ni shida binafsi?
ni shida binafsi.
Sawa, nisubirini. Samahani bosi, hapo nje kuna wageni wako wanataka kukuona.
Wamekwambia wana shida gani?
Hapana, hawajasema.
Okay, waambie waje.
Aya, sawa. Okay, mnaweza mkaenda.
Sawa, asante. Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo baba. Shikamoo.
Marhaba Hussein, karibu.
Asante.
Habiba,
Abe baba.
wewe nilikwambia nini kuhusu Hussein?
Lakini baba,
Lakini nini? Ni mara ngapi nakukataza? Hapa ofisini wanajua mtoto wangu ni wewe tu. Kwa hiyo umeamua sasa kumleta huyu mlemavu. Kila mtu hapo ofisini apate kujua kama mimi nina mtoto mlemavu. Sio maana yake?
Lakini baba, kaka alikuwa na shida na wewe.
Wewe ulikuwa na shida na mimi nini?
Hapana baba.
Ulikuwa na shida yako ningoja nyumbani?
Hapana baba.
Mpaka uje ofisini? Habiba, hii ni mara yako ya mwanzo na ya mwisho.
Abe.
Sitaki kumuona tena hapo ofisini. Na ukirudia tena, mtoe hapa.
Sawa baba.
Toka wewe.
Maisha
Wewe toka.
nyuma hambelaoni kabisa, nani wa kumfariji? Sijamwona, labda Mola. Hana pa kwenda, hana pa kukimbilia, hana pa kwenda. Huseni, Husni, chozi, chozi.
Mimi naitwa Alpha, natokea katika taasisi za kutetea haki za binadamu.
Aha.
Kuna kijana mmoja mlemavu anaitwa Hussein.
Nimesikia anaishi hapa. Je, ni kweli? Okay. Wewe ni nani yake?
Mi mama yake mzazi Hussein.
Sawa. Babake yuko wapi?
Babake ameenda kazini asubuhi.
Okay. Nimekuja hapa kwa kutaka kujua mwenendo wa Hussein. Hussein anaishije hapa nyumbani?
Hussein mbona anaishi vizuri tu hapa nyumbani? Kwani kuna tatizo gani? Maana yake swali uliloniuliza kama kidogo napata ukakasi.
Sawa. Mbona nasikia maneno maneno watu wakizungumza kuhusu Hussein hapa anaishi. Haishi kwa amani. Anaishi kwa manyanyaso.
Sio kweli. Majirani wa huku kwetu ni wambea wambea sana. Yaani hata kitu asichokijua basi wanataka wakijue. Na hapa sisi watu wengi hawatupendi. Huyo mume wangu ndo kabisa watu hawampendi. Wanamzushia vitu chungu nzima. Na wala sio vya kweli. Sisi tunaishi vizuri tu, familia yetu nzuri, hatuna hata matatizo.
Je, Hussein anapata haki yake ya elimu kama watoto wengine?
Hussein anapata haki zote kama mtoto. Kwa sababu baba yangu, elimu ni haki ya kila mtoto. Na maana mtoto utakapomnyima haki ya kusoma, basi umechukua funguo zake, umedumbukiza chooni. Kwa hiyo yani Hussein anapata haki zote kama mtoto humu ndani. Hana shida yoyote yani. Anasoma shule nzuri, asubuhi anaondoka tunamwandalia kila kitu. Baba yake kabla asubuhi hajaenda kazini anamwamsha. Baba, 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 baba mzazi, amka muda wa shule, anamwamsha, anamwandaa, anaenda shuleni bila shida yoyote.
Mama, ni vyema ungenipa taarifa sahihi kuhusu Hussein ili tujue tunamsaidia vipi.
Hivi kweli mume wangu mimi amnyanyase Hussein kweli? Mimi mama yake mzazi Hussein ni mnyanyase kweli babangu? Hapana, sio kweli. Huo ni uongo.
Okay. Mbona unaonekana kama kuna taarifa unanificha? Okay. Asante kwa ushirikiano wako. Tutaonana wakati mwingine.
Sawa.
Bwana Robi,
Niambie mwana.
unajua Robi, lile swala alilofanya mzee Kigogo leo pale ofisini sijalielewa kabisa, la mzee Kigogo kumfukuza yule mwanae mlemavu. Wewe unalichukuliaje?
Kiukweli ile tukio hata mimi sijapendezwa nalo. Na nashindwa kuelewa kwa nini mzee Kigogo anamchukia yule mtoto kiasi kile. Hivi unajua anamchukia sana?
Sana.
Eh? Sasa tunafanyaje kumsaidia yule mtoto?
Ase. Yaani jamii jinsi inavyomchukulia mzee Kigogo na matukio anayoyafanya ni vitu viwili tofauti, haviendani kabisa na muonekano wake. Lakini wewe ni mwanaume mwenzie na una nafasi kubwa ya kuzungumza naye, na kama unavyojua yule ni mlemavu, ana haki kama watoto wengine wanavyopata ya kusoma, ya kuishi vizuri na familia zao, lakini sio kwa vitendo anavyomfanyia yeye.
Monica, yule mzee mimi nishakaa naye na nishamwambia swala hili, lakini yule mzee amegoma kabisa. Yaani yule mzee hataki hata kumsikia yule mtoto.
Wewe unafikiri anashaurika mzee Kigogo?
Lakini mimi nina wazo. Na tuna uwezo wa kumshtaki mzee Kigogo. Yaani kwa sababu vitendo anavyofanya ni unyanyasaji wa kijinsia. Na isitoshe ile ni damu yake. Anainyanyapaaje? Yaani tuna uwezo tukaenda sehemu tukamshtaki kisirisiri, lakini yeye asijue kwamba sisi ndo tumefanya hilo tukio. Wewe unaonaje?
Hapo hapo. Wewe unachosema uko sahihi, lakini angalia tusije tukapoteza kibarua chetu, tutaishi vipi mjini hapa?
Hilo nalo neno,
Fungua chakula hakiji. Chakula tayari huku wadudu tumboni wewe.
ufanye diet kidogo na wewe.
Ah, diet ya nini bwana wewe rafiki yangu? Kwani kitambi kinawasha? Hata chakula dada. Kitambi ya kiwashi bwana naye Monica bwana. Sikiliza watu diet diet.
Utakosa vitu vizuri. Haya.
Ah, kwa siku hizi mnachagua. Asante dada.
Sijasema hivyo.
Leo acha mimi nijilie hapa. Karibu kula.
Silagi hivyo vitu. Nina allergy.
Shauri yako.
Alafu Robi, nimekumbuka kitu kimoja. Una tabia ya kunifuatilia sana kwenye masuala yangu ya kazi. Una tabia ya kupeleka vitu ambavyo havina ukweli wowote kwa bosi.
Alafu Monica, kuna kitu nataka nikwambie. Unajua Monica, wewe unaletewaga kazi kwa wakati sana. Lakini unachelewesha kuleta, unanipa mimi mtihani kwa bosi kurudisha majibu. Kwa nini uko hivyo?
Oh, hatimaye leo sasa ndo nimejua. Kumbe wewe Robi ndo unayeleta hizi chokochoko pale kazini, si ndio?
Kwa hiyo mimi kukutetea wewe maslahi yako ya kazi nimekuamini kuletea chokochoko, si ndio?
Uko sio kunitetea. Huo ni uchao unaoleta wewe.
Usemaje?
Utabaki kuwa chawa.
Monica, mimi chawa?
Chawa ndio.
Unajua hii hapa hii inamfaa mwanangu Habiba.
Habiba.
Nzuri baby. Nzuri sana. Si
Hii hapa hii.
nzuri. Na mimi nitachukua hii.
Ah, okay.
Unaionaje?
Nzuri nzuri.
Oh.
Unajua kuchagua. Sasa ngoja tumuite basi Lau. Tumwambie tuangalizie size sasa hivi.
Sawa.
Lau. Nakoma mara moja.
Una nguo nzuri.
Lau fashion bwana aongope.
Una nguo nzuri sana.
Yes boss.
Naam. Hii nguo hii hapa hii kuna large.
Ya ipo.
Hii nyeusi eh?
Ya ipo.
Hii ni nzuri sana kwa mwanangu. Kwa hiyo tutaichukua hii.
Ah, nzuri sana.
Na mimi utanitolea hii.
Ile ya haina shida.
Hii ni free size.
Ile pale ipo pia, ile pale ni free size.
Kwa
Na pia kuna hii rangi hii vipi?
my dear, hii vipi?
Ah, baby hamna bwana, mimi nimependa hiyo hiyo.
Hii iko vizuri eh?
Nimeipenda ile. Hii hapana.
Ah, ile kule.
Okay, basi poa. Na vipi kuna kikoti hiki hapa vipi?
Hiki kizuri, unajua unapovaa unavaa na ile nguo moja hivi ndefu hivi.
Ah, hiyo jumpsuit. Kisha tupia jumpsuit ile hapo, kitupia na ile kikoti utapendeza zaidi.
Mimi sijakipenda bana.
Vipi?
Baby sijaipenda mimi.
Okay, sasa.
Kama nilivyokuambia, hapa ndo kwa Love Fashion. Ukisikia Love Fashion basi ndo hapa.
Kweli nimekubali.
Sinunui nguo sehemu nyingine yoyote. Mimi ni hapa.
Wana nguo nzuri sana.
Sasa twende ukachagua na kwingine.
Mke wangu,
Be mume wangu.
Nilipata tabu dukani. Kila nguo naiona ni nzuri, kila nguo naiona nikiangalia huku nguo nzuri, huku nguo nzuri. Nikasema hizi nazozichukua hizi sio mchezo.
We. Mume wangu unajua kuchagua wewe.
Habiba, chagua nguo zako hizi. Chukua uvae. Chukua nguo zako hiyo, angalia. Angalia nguo zako.
Wow, hii si Zara hii.
Nzuri.
Ni kali katika toleo jipya mwaka huu, ni hii namba 1.
We.
We.
Seni. Na umeona baba kaleta nguo, chagua za kwako na wewe mwanangu. Ah, nenda kachague babangu. Haya, chagua mtoto wangu.
Wewe ishi hapo hapo. Hazikuhusu hizi.
Kwani mume wangu nguo hizo umemnunulia Habiba peke yake, Hussein hujamnunulia? Mbona sasa unamkataza asichague?
Sasa huyu na ukilema huo alokuwa nao, nguo zitamsaidia nini? Na isitoshe mimi nina nguo kibao ndani kule za zamani. Simchagulie tu. Sasa umlete nguo mpya huyu, zote zitachanika magotini huyu. Ana faida gani na nguo mpya? Nenda kamchukulie tena, mchukulie ile misuli. Sina misuli kibao. Mpe avae. Inampendeza kweli mtoto misuli. Tapendeza sana misuli. Huyu umpe nguo mpya na hivyo anavyokaa hivyo kilema huyo miguu imekaa hivi. Si atachana nguo zenyewe zote. Nenda kule katika ile nguo usizovaa zile, mpe.
Mume wangu unavyofanya sio vizuri.
Umeona nguo eh? Mwanangu vaa, pendeza. Wewe mtoto wa kigogo lazima uvae nguo mpya. Vaa za kwako zote hizi. Zote zako hizi.
Lakini baba, mimi najisikia vibaya. Kwa nini ununulia mimi peke yangu? Kaka Hussein amejisikia vibaya, kwa nini usimnunulie na yeye?
Manyanyaso maisha yamemtinga, nyuma haoni mbele haoni kabisa. Nani wa kumfariji? Sijamwona, labda Mola. Hana pa kwenda, hana pa kukimbilia, hana pa kwenda. Huseni, Husni, chozi, chozi, chozi la Hussein.